Karibu, naitwa Johaness John, karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna mada nzuri sana ambayo inasema hivi kwamba ni nini ufanye ukiwa una mpenzi tapeli au upo kwenye mahusiano ya kitapeli. Sasa leo tumekuja na mambo makuu matatu au maamuzi makuu matatu. Haya maamuzi ukiweza kuyafanya basi yatakusaidia uweze kuepukana na huyo mpenzi tapeli. Maamuzi namba 1 ni kuzingatia kuendelea na maisha yako. Kama mahusiano hayo yanakuchanganya na yanakukasirisha, mkalishe chini mpenzi wako, mweleze wazi kwamba mi vitendo hivi unavyovifanya bana sivikubali. Hii kitendo cha kutonipigia simu, cha kutonijulia hali, cha kutoonyesha hali ya kuwa na msaada wowote kwangu, basi mimi hichi kitu siwezi nikakivumilia. Mtu wa kuongea ongea, wa kutukana tukana, ambaye hayuko serious kabisa na mahusiano, basi mimi simuhitaji. Bora mkalishe chini, mweke wazi hapo uweze kumwambia kwamba sasa mimi haya mahusiano yananiboa 1 2 3. Kama ni mtu wa kujirekebisha atajirekebisha na mtaweza kuendelea na mahusiano. Lakini maamuzi ya pili ambayo unaweza uyafanya ni waza kuachana naye, aidha mpige chini. Hii ina maana gani? Kama ungependa kuwa na mahusiano ambayo yako serious na ndo kitu unachohitaji, basi wasiliane na mpenzi wako. Unaweza kuwasiliana naye kwa njia ya simu au kwa njia ya SMS au kukutana naye moja kwa moja, na umweke wazi kuwa kwamba mimi siwezi nikaendelea na mahusiano haya kwa sababu hutimizi haja zangu, hutimizi umuhimu wangu, hutimizi maana yangu ya mahusiano. Inawezekana wewe unataka upate mpenzi ambaye mnapanga wote, mnalenga kuwa na mahusiano ya kudumu, kutengeneza familia, lakini mpenzi wako sio kitu anahitaji. Mweke wazi, mwambie haya mahusiano siwezi nikaendelea nayo. Lakini kama unahisi kuogopa zaidi, basi unaweza umtumie message, mwambie haya mahusiano nimeyasitisha, wala usinitafute tena. Kila mmoja aishi maisha yake. Lakini jambo la tatu au maamuzi ya tatu, una uwezo wa kubaki naye kama uko sawa na mabadiliko pia na mahusiano ambayo hayana mpangilio wala mwelekeo. Inawezekana kuna wadada wengine au wakaka wengine hata mahusiano yawe hayaeleweki, basi yeye yuko radhi akomae naye tu, ni kama ana beti. Sasa kama uko wa hivyo, una uwezo wa kuendelea naye, lakini pia ndani ya hayo mahusiano ambayo hayaeleweki unaweza utumie kama fursa ya kuwa unaangalia upande mwingine, ya kuwa una date watu wengine ili uje umpate mpenzi sahihi along the way. Na hii itakusaidia sasa maisha yako yasizidi kusumbuka, kuteseka wala kunyanyasika na yule mpenzi ambaye hatambui thamani yako kama mwanamke au kama mwanaume. Asante sana kwa kusikiliza. Naitwa Johaness John. See you on the next lesson. But if you haven't subscribed, I urge you to subscribe, to like, share and comment. Thank you so much.